Kwa sababu pale mimi ndio kwetu nilipozaliwa pale Mabibo Mabwawani.
Yeah. Mm.
Huku na huku mara PINGU sikio akawa anapita, ilikuwa weekend anaenda kwao kwa juu kidogo. Sasa mimi nikawa sijui kama mwamba anakaa kule.
Mm. Mm.
Katika pita pita nini, mwanangu sisi tumekutana shuleni, nikamwambia eh bwana, unakaa huku? Nikamwambia eh bwana, nikamwambia bwana, poa basi mimi naenda juu kwa bi mkubwa, nikirudi na kupitia hapa. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo basi kama namna gani vipi, nikamwambia poa, pitia basi. Alivyopitia ndio tukaanza story pale mimi na mwanangu.
Mm.
Tukitoka shule yeye anadondoka mtaani kwetu kwa sababu tulikuwa tuna space fulani ya kukaa.
Mm.
Ndio tukaanza anza huku na huku. Kipindi kile Mabibo panajulikana kama shamba fulani hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ndugu zetu fulani wao wakawa wanajiita Magenda Eka, sisi tukawa kwa nini sisi tujiite Magolila au sio?
Magenda Heka.
Mm. Yeah.
Gorilla Killers kabla G Unit. Hiyo ndio introduction fupi.
Yeah.
Labda nimwachie kaka Soggy Do. Nafasi.
By the way, mimi na enjoy sana nikiona watu wa zamani
Yeah.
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 bado wako pamoja. Yani unajua ni kitu ambacho labda wasanii wa siku hizi huwa wana struggle sana.
Mm.
Yani kusemana visogoni na nini.
Mm.
Makundi mengi yalikuwa yakivunjika.
Kweli.
Yeah.
Watu wakienda kila mtu akitafuta njia yake.
Yeah.
Nyinyi mmewezaje kukaa pamoja hivi? Maana nilikuwa nasema hapa naona kama Solid Ground Family hivi.
Mm. Mm.
Yaani kwamba tangu nawafahamu wako hivyo hivyo wanasonga. Nyinyi tangu nawafahamu ndio mko hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Nini ambacho kiliingia hapa katikati hadi mkawa mmeshibana hivi?
Unajua yaani sisi kwanza unaweza kusema kama ni family kwa sababu ujue kitanda cha na DESO ndo nilikuwa nalala mimi pia. Kwa hiyo muda mwingi tuko pamoja. Kwa hiyo huyu hawezi kwenda kunisema mimi pembeni wala mimi siwezi kwenda kumsema yeye pembeni. Kwa hiyo mara nyingi tunapotembea tuko hivyo hivyo wawili. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa hata kama kitokea mtu hapo kati kuja kutenganisha hapo anakuwa anachemka kwa sababu muda mwingi tuko wote. Muda mwingi yani kazi zetu nyingi tunazifanya tukiwa wote. Hadi biashara zetu zingine tulikuwa tunafanya tukiwa wote. Ila hapa kati jamaa kwa sababu tulikaa kimya, huyu aliondoka alienda kusoma, mimi nikabakia nipo hapa nafanya muziki.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna vitu vingi sana kwa sababu nyinyi ni moja kati ya watu ambao time mnafanya music ilikuwa ukitoa kitu sha kinaondoka.
Yeah.
Ugumu wa sasa hivi game kuchange na nini na nini ndio imesababisha maybe na nyinyi mkakaa kidogo kimya mkashindwa kutoa kazi, mbali na wewe kwenda kusoma, kwa sababu sasa hivi teknolojia unaweza hata ukiwa Marekani mzee wangu madude yanatoka na vitu vinaenda.
Yeah. Yani kwa kifupi mimi naweza nikasema ile kitaalamu kwa uzoefu wangu wa muziki, kwanza zamani wanamuziki walikuwa wachache sana.
Mm. Mm.
Cha kwanza. Kwa hiyo nyimbo zilikuwa zinatoka zilikuwa ni chache. Ukifanya vizuri umefanya vizuri. Kuna muda fulani hapo nilimsikia Soggy alikuwa anasema hapa Mjini FM hamna rushwa.
Yeah.
Ushaelewa? Yani hapa ni ukibonyeza kitu dude la
Yeah. Imo.
Ukibonyeza fresh.
mjala nguvu tofali watu wanabomoka nalo yani.
Yeah.
Hamna sijui unambana Soggy pale pembeni, Soggy bwana, mambo hayo hamna.
Shida.
Haya mambo hakuna.
Hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Umeona sasa changamoto nyingine sasa.
Mm.
Ukikaa kimya tu kidogo, usipoweza kugenerate pesa kidogo ambayo kuweza mambo fulani mjini huko radio zingine yapo hayo mambo.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Sasa cha kwanza mziki ulikuwa na watu wachache. Cha pili mziki wa sasa hizi una watu wengi, kwa kwamba sasa imekuwa sasa rushwa inacheza mbele. Sasa artist wengi especially sisi wa zamani huaga sometimes hatuamini kwenye rushwa. Kwa hiyo tuna ile itikadi zetu kwamba tunashangaa yani. Kwa hiyo sometimes ndio maana unaweza kushangaa.
Mm. Kwamba udogo naye anataka
Umeona sasa? Umeona sasa hapo?
Dogo anataka bia.
Umeona?
Bia utakunywa.
Bia utakunywa.
Pia utakunywa.
Bia utakunywa.
Bia haina shida.
Alafu sasa enzi zetu kilichokuwa kinatuasili, kaka Soggy naye anajua sometimes.
Eh. Mm.
Ilikuwa ukibomokewa tu na promoter.
Eh.
Yaani ile kuanzia unatoka mjengoni yo umeshapewa advance lako lile, unakula bata yani mpaka unafika kwenye show unarudi hoteli ni mpaka unarudi, yani wewe ile sasa ile ikifika sasa hizi sasa sababu nyingine mimi sikufichi kwa sababu hiki kipindi unajua the industry ni kipindi kikubwa sana, especially naona kwamba ni mimi kama mimi nimeenjoy kwanza leo kufika hapa.
Eh. Eh. Ni bata bata tu. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Sababu yangu naweza kusema hivyo, unaweza kukuta kwamba siku hizi wapo labda ma presenter fulani hivi, unaweza ukafika ni ma legend wengine wanajisikia ile wanakuwa kama inferior.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukafika sehemu wanakuvimbia kwanza.
Yeah.
Ila mimi nimependa mwamba tulivyofika, si muone umetuchangamkia, mimi najisikia Mjini FM kama nyumbani bwana, bonge la dude.
Yeah.
Umeona hizo changamoto kuna nyingi.
Eti kwetu ni kwako.
Umeona umeona sasa.
Kwetu sisi ni kwako.
Sasa unaweza kuna radio fulani fulani ukifika unavimbiwa kwanza.
Yeah. Eh.
Sasa unaanza bana au vipi au mimi sijavaa cheni nyingi, unajua sisi hatujazoea ujue. Sisi muziki hatujazoea, sio lazima tuvae cheni ujue.
Cheni kama za Konde Boy mjeshi.
Sisi hatuwezi, tunaona mzigo.
Hivi kuna ile ngoma yenu ya Jonita, Blue akiwa ndani.
Yeah. Yeah.
Ni moja kati ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi kuna ba
Yeah.
Hata ipigwe wapi?
DJ hata ipigwe wapi.
Mm.
Yaani hata mtu hata kama wewe ndio umezaliwa mwaka 2000 uelewi chochote, lakini lazima utabang. Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho sisi hatufahamu kuhusiana na nyuma ya ile collab?
Kitu ambacho labda Blue ni mtu ambaye sisi tulikuwa tumeanza naye tangia yuko mdogo, kabla Blue hajaanza kurekodi. Sisi tulishaanzaga kurekodi kwa sababu Blue alikuwa anasoma pembeni hapa Uhuru Mchanganyiko. Alikuwa yuko shule ya msingi, sisi ndio tumeanza sekondari. Kwa hiyo sasa Blue alivyoonaga yale mashindano yale ya sisi shuleni kwetu, akawa yani anahamasika, anakuja yale sometime, yani anakuwa na midadi yani. Sasa alikuwa sasa yeye hasomi pale, kwa hiyo alikuwa anatakiwa wanafunzi wanaosoma pale. Sasa baada ya hapo akatengeneza ukaribu. Ukaribu ule huku na huku, sisi tulikuwa tupo kwa jamaa mmoja anaitwa Ramazani Guru. Ilikuwa ni New Jack Family kwa Jilava. Baadaye ile katika ile ushikaji, kwa kila siku Blue alikuwa anakuja akitoka shule akasema, da, nikifaulu natamani kuja hapa Benjamin Mkapa ili aje awe na sisi. Kwa hiyo akawa anatamani, anajua zile talent zitaendelea kila siku. Lakini baadaye alifaulu Dar es Salaam Secondary School. Tukaa naye pamoja mpaka tukampeleka New Jack. Baada ya hapo sababu tukawa familia moja, tukaona sasa hiyo siku sisi tumepata nafasi ya kwenda kwa P-Funk Majani. Tukaona nafasi ya kwanza tukarekodi wenyewe, nafasi ya pili sa Blue akatuambia, dai bwana, tamani sana kumuona Majani, vipi Majani das kipindi hicho unajua Majani ukiwa ukiingia kwa Majani kama hujui
Unasikia kwanza ana bastola.
Majani
Kuna story fulani hivi.
Umeona, afu ilikuwa inatisha. Majani alikuwa hapendi pesa yako kwanza. Pesa alikuwa anachukua tu kwa ziada. Kwamba lazima uwe mwanamuziki mzuri, kwa uwe na kipaji kwanza.
Uwe na kipaji.
Alikuwa ana shobo na do. Usiona sasa ile sasa Blue akawa na wasiwasi sasa, bwana yeye, tukamwambia bwana kama vipi, sababu si wenyewe tulikuwa tunamkubali yani kipindi hicho tunamuita Lilo Sama, tulikuwa tunamkubali sana. Umeona, kwa hiyo tukaona kama vipi bwana, twende tukavunje huo ukimya, ndio tukaenda naye ile nini, tulivyofika pale kweli tukafanikiwa. Kwa
Yaani kipindi hicho bado Blue mbichi.
Bado mbichi yani. Umeona, lakini alikuwa kashafanya Blue Blue.
Yeah.
Kumbe basi kufika pale, yani Majani kumbe naye alikuwa anamkubali sana yani kijana wake yani. Kiukweli ukawa hivyo yani. Kwa hiyo hamna nini, basi dokta akakaza, kwa sababu si kipindi kile tunamuita dokta wa mifupa bwana P-Funk Majani. Kwa sababu ukienda kwake lazima upone, mdundo mkali utakaa miaka mingi. Respect kwake.
Yeah.
Yeah.
Okay, kwa nini sasa kwenye story kama hiyo Blue sioni kwamba akiwa na mention sana, kwa sababu kama angekuwa na mention nafikiri watu wangetamani kujua zaidi hawa PINGU na DESO ni wakina nani. Kwa nini Blue anashindwa kutaja kwenye hiyo safari ya mafanikio ambayo nyinyi mmeisema hapo, kuanzia shuleni alikuwa inspired na nyinyi mpaka mnakuja mnamuingiza studio. Though yeye alishawahi kufanya Blue Blue, lakini mkaja mkafanya joint kubwa ile ya Jonita. Kwa nini anashindwa kuwataja?
Mi naona unajua kuna mtu anaweza akawa na story nyingi kwenye maisha yake ya alipopitia. Na unaweza kukuta labda mi naweza nikasema labda kipindi hicho hicho ambacho tulikuwa sisi na Blue, Dully Sykes alikuwa anatoka kwa bi mkubwa pale, Dully Sykes alikuwa anakuja Benjamin pale kipindi hicho hicho. Lakini hapa swali lilivyokuja nikabidi nimzungumzie Blue. It's not Dully Sykes, lakini walikuwa wanakuja at the same time yani kama washikaji. Sometimes Dully sisi alikuwa anatuchukua tukitoka shule tu, wakati mwingine tulikuwa tunaona leo vipindi vya leo havieleweki, tunakula chocho nini.
Chimbo ilikuwa inaitwa hilo.
Lakini wanafunzi msifanye hivyo, au sio? Haipendezi hivyo. Tulikuwa tunakula chimbo nini, tunaenda kwa
Chimbo lenu, okay, chimbo mnavyojua mimi kama unasoma Uhuru Mchanganyiko pale, basi wewe chimbo lako litakuwa kule Mchiki Down kule.
Sema sisi la kwetu lilikuwa la kikubwa, mwanetu Dully alikuwa anatufungia ghetto, tunafungia na wote ghetto, anatia mziki nini, tunacheza.
Hapo mna enjoy.
Fresh.
Ah, noma sana.
Bwana, aso za wasanii wa zamani ukizisikiliza karibu zote huwa zinafanana. Unaona kubebana huko. Yule alikuwa anaweza kuwafungia ghetto, mimi nawaambia watu. Nakumbuka mimi nimeanza kukutana na Dully anakuja disco, yeye bado mslafu, mimi kwa sababu nyumbani ni uwanja wa ndege ni mbali. Natoka naenda nyumbani kwao, tunanyata, ananifungulia chumba chake, naingia na mbonji. Asubuhi sana kabla mamake hajaamka Bisofi, anafungulia mlango, natoka, daladala zimeanza, naingia kwenye daladala.
Kibati.
Home. Hiyo story utaikuta kwa wasanii wengi sana wa zamani. Lakini maisha yalivyobadilika, huwezi kusikia msanii wa sasa hivi ana story design hiyo.
Yaani kwamba Rayvanny Kambonji kwenye ghetto la Harmonize.
Si kesho Insta utajua.
Chui na tembo. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Sometimes siku hizi stawile nyingi kama Soge alivyokuambia mzee.
Watu wanaroga.
Tawile zimekuwa za kutosha.
Nazi zinavunjwa sana.
Sawa, tunakumbuka zamani pia kulikuwa kuna mapromota wengi sana ambao walikuwa ni fake. Yaani bado tulikuwa hatuko kwenye maisha kama ya sasa ambapo vitu vipo kimikataba nini, watu wana sheria, wana vitu vingi vya design hiyo. Zamani nakumbuka watu walikuwa wanaenda kwenye show, hata promoter saa nyingine hujai hata kumsikia wala kumjua. Nakwambia bwana, mimi niko zangu tu hapa Dodoma, wewe shilingi ngapi njoo. Saa nyingine hadi nauli ulikuwa unajilipia mwenyewe unaenda kurudishia. Natamani kusikia scenario PINGU, ni show gani ambayo mmewahi kwenda Ya zamani afu labda promoter kazingua, na kama unakumbuka alizingua kivipi, natamani pia kuijua. Na nimeona pia kuna collab hapa ambayo Pingu umewahi kufanya ukiwa na mwanamuziki gani na Zeda Anto pia na mwanamuziki gani mwingine wa Kenya?
Jua Kali.
Jua Kali. Mlirekodi wapi ile?
Kenya ile.
Kenya.
Yeah.
Natamani kujua hizo story mbili. Shows alafu na hii collab ilikuwaje kuwaje? Maana Kenya kuna wasanii hata sasa hivi wa A-list hawajai kufika hapo Kenya na kufanya hata hizo collab.
Pingu akisahau hiyo story mimi nitamkumbusha.
Katika story ambayo mimi nimeenda promoter amempiga KO imenitoka. Ila maswali mawili hayo.
Hiyo au hiyo ya
Hayo nitajibu
Hiyo Deso unaijua?
promoter.
Ya promoter.
Deso atatukumbusha.
Ngoja nimkumbushe kwa sababu vita vilikuwa vikali. Bwana, kuna promoter mmoja alikuwa mshikaji wetu, lakini baadaye akaja kuwa yuko bie, ilikuwa anaitwa Babu. Tuliendaga Dodoma ile. Alafu akaja kutusaidia ujue nani? Tulienda pale Dodoma, kumbe wao mazingira fulani, logistic fulani hawajaziweka sawa. Tulihasa mpaka kufika kule, ilibidi yani sisi yale tuunge kibubu, yani kwamba bwana kama vipi bwana nyinyi tukitokeeni kule kuna jamaa mshua, ilikuwa ni MK ile. Umeona mshua atalipa. Kumbe jamaa alikuwa amemwambia bwana mimi naweza kuwaleta Pingu na Deso, naweza, lakini sasa ile mitikasi wako hawajapanga date vizuri. Sasa sisi tulivyofika pale, kumbe mwamba alikuwa anataka sisi tukae wiki moja kabla, yeye alikuwa amuamini kwamba bwana ukiwaleta kwanza mimi ndo nitaamini naweza nikaorganize vitu vingine. Kwa hiyo sasa yeye akatumia
Wakati nyinyi mkaamini kwamba mkifika pale mnaua.
Yeah. Sasa kilichotokea mwamba, kilichotokea da tulipofika pale haikuwa hivyo. Sasa sisi tukawa tuna show nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tuwezi kukaa pale wiki nzima. Tukahangaika kishenzi pale Dodoma, tulihangaika sana. Akatokea Bushoke. Bushoke akasema da bana wanangu vipi? Tukamwambia bana 1 2 3. Akasema basi ameisha. Bushoke katubeba katupeleka kwa mzee nyumbani kwao, katutengenezea mandazi nini na kila kitu, tukanywa chai nini fresh, tukaanza kupiga masimu nini, nauli ikapatikana chwa.
Mkageuka.
Yeah.
Mjini FM tukageuka.
Noma sana. Hii collab ni ngoma ilikuwa inaitwa nini na ilikuwaje kuwaje hadi Jua Kali mkampata mkarekodi naye pia?
Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Peace and Love.
Peace and Love.
Yeah. Hiyo ngoma tulipata show sisi Nairobi. Na tulikuwa tunatua sana na Zedanto kwa sababu Nairobi mimi sasa ukinipeleka kama nyumbani vile.
Okay.
Kwa chocho zote, yani zile chocho zote za Nairobi pale mimi tumemaliza zote. Kwa hiyo katika kufika kule mazingira yote tulikuwa tunakaa sisi Clemo tukuta sisi club tunafanya show.
Producer.
Yeah, producer Clemo. Kwa hiyo Clemo tukajenga urafiki mimi na Zedi, akiwepo manager Babtale tulikuwa naye. Yeah, kwa hiyo tulivyojenga naye urafiki pale akatuambia basi njooni studio. Kwenda studio akatupigia mdundo. Kutupigia mdundo akasema mimi nataka kae Jua Kali. Akaa Jua Kali mimi ndo taka fresh. Kipindi kile wapo kina Meja, wapo kina nani bado hawajasikika, wapo tu chini. Kwa hiyo Mungu akabariki kwa Jua Kali kipindi kile alikuwa na hatua nyingi sana ashikiki pale Kenya. Lakini alikuja alipiga korabo, katika kupiga korabo ile basi Mungu akabariki kwa kitu.
Dude likaenda.
Yeah.
Ikawa bie bie.
Sawa. Mlikuwa ndani ya Tip Top Connection.
Yeah.
Mliingiaje ingiaje mle?
Wapi
kuingia Tip Top Connection?
Tip Top si kwa sababu Madee sisi alikuwa ni mtu wetu wa karibu. Siku ambayo tunaenda kurekodi Sungura na Fisi tulikutana na Madee kwa P-Funk. Kutana naye kwa P-Funk, Madee naye alikuwa anakuja kurekodi Latifa na MB Dogg. Baada ya pale akatuambia bwana kuna mtu anaitwa Abdu Bonge huyo. Kama vipi bwana tajeni katika ngoma yenu. Tunarekodi Sungura na Fisi hapo. Kwa hiyo tukamtaja Abdu Bonge, kumtaja Abdu Bonge ile ngoma ikawa kitu. Akapitishiwa mjomba marehemu, rest in peace Abdu Bonge.
Rest in peace.
Kwa hiyo akapitishiwa akasema mbona ngoma kali hawa anawataka. Kwa hiyo Tip Top ikaundwa na watu hawa MB Dogg na Madee, Pingu na Deso. Tiliwani alikuwa yuko nyuma hapo ambao tumemweka backup. Kwa hiyo baada hapo mchaka mchaka ukaenda kwa Madee, lakini tulikuwa ni mtu wetu wa kitambo kwa sababu Madee anapoishi zamani alipokuwa anaishi pale Tip Top Everton panaitwa. Na kwetu sisi ni kama kutoka hapa miguu kama 8 6.
Okay.
Anafika nyumbani. Kwa hiyo sometime Madee anakuja kufanya tizi kwetu na sisi tunaenda Tip Top pale kufanya tizi kwao. Kwa hiyo sasa ilivyokuwa pale kwa sababu tunaitwa Gorilla Killer na wao wanaitwa Everton. Ikabidi tafutwe jina liitwe Tip Top, ndo pale Tip Top ikawa
connected.
Na hiyo sababu kwa kuongezea ilisababisha Muhindi alikuwa ni distributor mmoja alikuwa anaitwa Mwananchi.
Baada ya albamu ya kwanza kabisa ya hiyo Tip Top, ilikuwa imezaminiwa kwamba Babu Tale alikuwa ni comedian. Yani mpaka leo ni comedian, mheshimiwa.
Mchekeshaji.
Sasa hizi ni mheshimiwa.
Babu Tale ni mchekeshaji, ni comedian.
Sasa alivyoenda sehemu kuna tamasha fulani lilitokea, yule mwananchi akawa sasa kipindi hicho unajua bado giza, akawa anataka watu ambao waweze kurekodi album ili waweke kwenye kanda. Sasa Tale akasikia ule mchongo ndo akauleta pale, ndo akapata kila Tiliwani akawa mshikaji wake Madii, na Madii sisi jirani yetu. Kwa hiyo sasa baadaye wao ndio wakaenda kupeleka demo. Demo ilivyopelekwa pale, yule mwananchi alivyosikia akaja akalipa, hiyo ilikuwa 300,000 albamu. Ilivyolipwa 300,000 albamu kwa Soundcrafter Enrico Figarello. Sasa baada ya hapo lakini Muhindi akasemaje ili jina alifai, Everton Family limekaa kama mpira. Kwani nyinyi kwenu wapi Tip Top? Ndio baadaye akasema kwa nini msijiite Tip Top kwa sababu mpo wengi, Tip Top Connection, yani muunganiko wa vijana wa Tip Top. Ushaona? Kwa hiyo lilianzishwa hilo, baadaye tukaachana. Lakini tulivyoachana tukaja kukutana tena kwa P-Funk, ndio hapo Pingu alipoendelea.
Yeah.
Kwa hiyo sasa baadaye tulipokutana kwa P-Funk, sisi ndio tukawa ndani ya Tip Top. Before tulikuwa New Jack Family. Ndio maana nikakueleza mpaka ile story ya Blue.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna mkanganyiko.
Sasa mimi nataka kufahamu vitu viwili.
Yeah.
Cha kwanza na nimejifunza kwamba nyinyi ndio mlikuwa waasisi wa Tip Top.
Yeah, of course.
Wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa.
Sasa hivi Tip Top ni kama haipo.
Yeah.
Hiyo mnaichukuliaje? Mmeipokeaje hiyo situation? Kwa sababu mtu kama mwanzilishi unapenda kuona kitu kikiwa kinaendelea na kukua zaidi.
Yeah.
Cha pili, mliwahi kuwa na mkataba maybe na mna haki ya kazi ambazo nyinyi mlikuwa mmezifanya wakati mko chini ya Tip Top Connection?
Yeah. Labda niweze kusema cha kwanza, mikataba ikuwepo zamani. Mikataba ikuwepo na wala tulikuwa tunafanya kazi for love tu. Yaani tunafanya sisi tulikuwa for love, for hata hela zenyewe tulikuwa tufikiria yani. Zikitokea tunakuwa majaliwa, Mungu kapenda yani hivyo. Umeona? Kwa hiyo sana kitu kingine kwenye hilo so, umeuliza kwa nini Tip Top mpaka saizi haipo. Sisi kama waasisi, sisi tumejitoa kufanya kitu kwa sababu hiyo bendera bado tunaipenda. Kuna siku tulimpigia Tale tukamwambia tupe hiyo bendera, mimi na Pingu, na unaona hata hapa wenyewe tunashukuru kaka yetu Soggy Doggy ametupigia simu, bwana njoeni mjini hapa mjini kwenu. Umeona? Oh, kwa hiyo sasa tulimuomba Tale bendera na hiyo bendera tumeifanyia, tumeitendea haki kwa sababu katika albamu yetu inayokuja Pingu na Deso tumeshirikisha Madii ambaye na Tunda Man. Kwa hiyo ni kama Tip Top hiyo.
Inarudi fulani.
Inarudi fulani. Tuna bonge la dude hivi karibuni, Mungu akijalia, hata mwezi hawezi kuzidi. Tunakisanua, tunakiamsha. Kwa hiyo tunaomba kila laheri kwamba mashabiki au na nyinyi hapa Mjini FM, kwa sababu hapa ndo nyumbani.
Yeah.
Ndo kwetu hapa.
Kwetu ni kwako.
Basi na zina lepo litachezeka kinoma.
Sawa.
Yeah.
Huyu anasema mambo vipi hapo studio, mpo poa? Soggy na Daboy, mimi nauliza lini tutamsikia Professor Jizo hapo mjengoni by Rickson pande za Fuoni Jitimai Zanzibar.
Wewe unataka lini?
Yani Jay akisha kuwa stable kabisa tutamleta hapa. Huyu anasema anaitwa anasema Soggy Doggy na kupata vema, please piga ile ngoma yako story. Kevin kutoka Tomondo Zanzibar. Bwana hiyo utangoja sana mpaka kesho, lakini kupiga sitapiga.
Tapiga Jumamosi.
Utanisamee, tapiga Daboy Jumamosi huko. Lakini leo hii tulikuwa na kikao bwana. Viongozi wa TUMA, COSOTA pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA. Tumezungumza sasa, tukaja tukazungumza kuhusiana na mirabaa na nini. Nikawa nawaambia bwana, na mimi nimepata kiasi fulani. Akasema Sogi naonyesha kwenye kipindi chako utakuwa unapiga sana ngoma zako ili upate mirabaa.
Unajipendelea.
Bwana, nikasema ni katika vitu waspendi ni kupiga ngoma yangu. Yaani hata kujizungumzia waspendi.
Yeah.
Anyway, mimi naomba tuende kwenye break fupi tukasikilize ngoma inaitwa Joanita. Pingu Deso wakiwa na Mr. Blue.
Bonge
Bonge moja la ngoma. Nina uhakika kabisa msikilizaji, huenda wiki hii umefungulia redio zote.
Yeah.
Umewasikiliza ma DJ wanaoitwa wakali, watangazaji wakali wote. Hakuna DJ yoyote wala mtangazaji yoyote kapiga hii ngoma wala kawaita wa majamaa kwenye interview.
Kama unabisha pima.
Bwana, asubuhi yako inaenda kubadilika. Brace yourself.
Say Johnny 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 Say Johnny Ta. Say Johnny Ta Johnny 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 Ta.
Oya, majani alikuwa anakuachia biti
Hey, Johnny Ta.
kwa ajili ya wewe uenjoy.
Bwana Mo Crush kutoka wapi sijui anasema ni aje Sogi na Daboy.
Ni good.
Naomba kuuliza majina yao halisi Pingu na Deso.
Yeye kamuita Denso.
Ni Deo.
Yani ni kwamba Mokrashi jivu, siku nyingine usiulize sana majina ya watu ya ukweli.
Na Rama.
Tunadhani unaweza ukapeleka kwenye tawile.
Noma sana. Bwana jamaa walikuwa hiyo ngoma imeshutiwa na kideo kichupa kikali.
Yeah.
Ile location ilikuwa ni wapi pale?
Ile ilikuwa kwanza imechanganyika.
Imechanganyika pale.
Ilikuwa ni wapi na wapi?
Ya kwanza ilianza Magomeni pale hapa maeneo ya Bondeni Hoteli kwa pembeni kuna kapicha fulani kama kapididi hivi kwa nyuma, Kwa kama
Kwa nyuma, kwenye background, yeah.
Pale juu, after kuna pale juu pale Bondeni Hotel kwa juu pale.
kisaluni fulani. Yeah.
Niko na yule mdada yule. Yule mdada Diva yule.
Jonita yule.
Loveness Diva yule.
Kipindi ndo kama Jonita. Ndo Jonita mwenyewe.
Mwenetu mwenyewe.
Ndo Jonita mwenyewe, ndo mwanetu mwenyewe.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo, yuko mjini hapa bwana Diva.
Yupo mjini mjini hapa hapa.
Sio mjini hapa na vimba au?
Najua tu makusudi.
Oya.
Aliolewa mnajua?
Mmewahi kukutana naye
Hajaonana naye muda sana.
Mi kuna party fulani kama miaka 7 lakini iliyopita ndio nilikutana naye.
kabisa?
Kuna party fulani ilikuwa maeneo ya Tai Masaki hivi. Ilikuwa kama swimming pool party fulani. Tulikutana tule juu kwa juu, sema kidogo. Alikuwa nadhani ndio alikuwa mzee baba wa size, nikaona da nisitie shobo sana.
Kwa hiyo kumpata Diva ili aje kwenye video.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu najua zamani Soge ilikuwa akitaka kushoot video yake kibanda cha simu anaweka tangazo tu.
Tangazo tu, tangazo.
Watu Diva ilikuwaje mpaka ikawa kwamba bana tumchague Diva ndo aje kuwa video vixen kwenye video yetu ya Jonita?
Eh. Diva kwanza alikuwa ni mwana Tip Top Connection. Kwa hiyo Diva alikuwa ni mwanamuziki before hajafanya mambo yote. Kwa hiyo alikuja Tip Top kuja kuomba rebo, kipindi kile anasoma Cambridge, kwa hiyo tukamkaribisha, kwa hiyo akawa yupo kwenye foleni ya kufanya muziki. Sasa ikawa kwa sababu video ile alifanya chapa kazi bwana Adili, ikaonekana Adili alikuwa na safari afu video inatakiwa iishe. Sasa kipindi hicho kwa sababu kumuomba demu aje kushoot ilikuwa mbinde, yani unampeleka demu mtoto wa watu unampeleka kwenye video unaonekana tulikuwa tunaonekana wauni. Kwa hiyo sasa mpaka umsake demu umpate akubali kushuti au mavixen walikuwa ni ngumu kuwapata. Ushaona, kwa hiyo kuna demu tulimpanga akatuzingua mwisho mwisho kwamba baba kakataa. Kwa hiyo tukaona inakuwaje sasa?
Eti baba akakataa.
Umeona? Tukaona bwana kama vipi poa tu, kwani mwenetu si huyu hapa, si bonge la toto ile hapa kama vipi? Tukamchukua tukampiga dukani pale, tukamtia mashop mne hapa na pale mwanangu.
Duka ujue kipindi hiko Soge wapi duka? Fire Blaza ujue.
Fire Blaza pale. Sio dukani, tulienda
Oh.
No.
dukani wapi? Kwenye mitumba babu.
Kwenye mtumba.
Tukamchagulia mtumba mkali nini fresh mwanetu
Yeah.
Diva kavaa mtumba.
mkali yani, hivyo hivyo si unajua
Nzuri tu.
Sasa hivi unajua hizo nguo za mtumba anazionaje? Anaziona tu kwenye simu. Sitaki mimi.
Kwa hiyo na location nyingine ilikuwa Ubungo Plaza, wakati hiyo Ubungo Plaza bado haijazinduliwa ya moto.
Ya moto, ya moto, ya moto.
Bado haianza hata kupangishwa. Nyingine kwa mama pale Lamada Hotel pale.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio hizo zilikuwa location tatu.
Agi anasema hivi, Jonita ni ngoma inaishi aisee. Nimeisikia nikajihisi niko 2008 kama sio 2009.
Yeah. Umo umo.
Ni noma sana. Kulikuwa na ugumu wote labda kwa Diva, kwa sababu najua itakuwa ni video yake ya kwanza. Ilikuwa ni video yake ya kwanza.
Yeah.
Ugumu wote kwenye kushoot, kwa sababu ndio kuna kwenye upande wa kurekodi mlituambia hapa.
Yeah.
Inabidi mtu wewe una ngoma kabisa kichwani, ukifika kwa majani pale uwe tayari una content ya kutosha.
Yeah.
Wewe ni kuprovoke.
Yeah.
Ilikuwaje kwenye upande wa kufanya kazi na mtu kama Diva?
Ila mimi naweza kumzungumzia Diva ana talent. Yaani pure talent, kinoma.
Kinoma.
Afu yule demo ana confidence kishenzi. Kwa hata alivyokuwa anaimba mpaka kile kipindi ya kutoka sana kipindi kile sisi tulikuwa tunashangaa upepo tu. Kwa hiyo sasa yule alikuwa yani ana fit kote. Yaani hadi kuact, yani hata angeact filamu angeact tu hata kwa kipindi kile. Kwa hiyo ana bonge moja la talent, you can't believe. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwetu. Yeah.
Bana.
Msikilizaji, ni kwamba tuko na Pingu na Deso. Hawa zamani waliitwa Gorilla Killers.
Killers.
Yeah.
Tuna dakika nao 12 tu zilizobaki. Imagine mambo yanaendaga mbio mbio.
Yeah.
Ni mwanamuziki gani wa sasa ambaye mkikaa mkimsikiliza mnaona da huyu ni kitu?
Tuanze na nani? Labda Pingu bwana.
Haiwezekani yani kwamba wote mnamkubali msanii mmoja.
Azam mpo kama ukimpigia simu Deso,
Sasa
Yeah.
Pingu wewe wako wote sasa, si wote sawa tu, msanii wao wakuta anamkubali ni mmoja.
Wako wote.
Yeah.
Huyo huyo kila mtu anamkubali.
Msanii
Msitudanganye, msitudanganye.
gani ambaye mkikaa mkimsikiliza hivi mnaona da huyu yuko vizuri huyu?
Wasanii wako wengi lakini.
Je, unaweza ukataja hata watatu wanne?
Mimi kuna dogo anaitwa Rayvanny.
Viva ni boy.
Kwa sababu amewahi kupita Tip Top nini?
Hapana, hapana, ana kipaji yule dogo.
Mimi namuelewa. Kwa mimi namuelewa sana Vanny Boy. Namuelewa sana mdogo wangu Simba. Namuelewa sana Ali. Hao ndo wasanii wangu.
Rayvanny, ALIKIBA
na Diamond. Haya, mwanetu DESO.
Mimi namuelewa sana kwanza WHOZU, napenda anavyoimba, napenda.
WHOZU.
Yeah.
WHOZU huyu wa Wema Sepetu.
Huyu wa Wema Sepetu.
Chibaba.
For real yani, bonge la mwamba mshikaji. Yani ana talent zote. Alafu kitu ambacho kinasababisha nimuelewe, anaweza kaact kama comedian alafu mwanamuziki vile vile. He's so cool. Yeah, yani Zote yani.
anabeba character zote.
Yuko vizuri. Unaona? Alafu pili bwana ALIKIBA naye namkubali sana. Lakini mimi sisemi kwamba ngoja nimtoe ALIKIBA. ALIKIBA sio wa sasa hivi. Japokuwa yuko active. Mimi nataka wa sasa hivi yani. Ushaona eh? Mimi namkubali sana, tuweke hapa gender balance, namkubali sana NANDY. Yuko vizuri.
NANDY.
NANDY yuko vizuri.
Wako wasanii wengi wa kike. Why NANDY? Kitu gani so special kwa NANDY?
Kwa sababu yuko serious na kazi yake, kwa sababu amepitia kwa haraka haraka, mimi nilivyojaribu kujua historia yake, amepitia changamoto nyingi sana. Alafu yani unajua NANDY ni yani, okay, ngoja niweke kwenye brackets kwamba aliwekwa kwa ajili ya watu wapotee. Lakini na hiyo ni kazi ngumu sana, lakini na yeye akaweza kufiti hicho kitu. Afu watu ambao ili wafanywe hivyo ilikuwa ni kwamba haiwezekani yani, lakini ikawezekana kwa sababu yeye mwenyewe ana talent.
Hawa jamaa wana siri kubwa sana.
Kingine kizuri ni kwamba NANDY leo hii akaachia ngoma inaitwa Follow.
Kaachia ngoma. Hawa jamaa wanafungua hawa ya kile kibubu ambacho kina siri nyingi sana za Bongo Flava.
Yes, umesikia hapo.
Haiwezekani mtu katengenezwa ili aje awafiche watu wengine. Alafu huyo mtu kumbe kwa Mungu alivyomwezesha na wenyewe pia ana uwezo kuwa na mbawa zake. Akaruka funa wengine ambao walitakiwa wafichwe na wenyewe wametoka na mambo yameendelea. Game ndio ilikuwa hivyo.
Hivyo. Afu game lina siasa ujue, kama hii ya mjengoni. Kama ulikuwa ujue.
Siasa za kupoteza watu, wengine wapotee, wengine wawepo.
Game si biashara babu.
Hizo zimo.
Biashara.
Wewe uliamini kabisa kuna watu kwamba walitakiwa wapotezwe, wasisikike kabisa.
Siasa. Ili jambo liende, kwa sababu kuna foleni ujue. Unajua kama maji yalikuwa yamekatika, lazima unajua yanaporudi ghafla, huwezi tu wote mkaenda kwenye ndoo moja mnataka kukinga. Unajua hiyo inakuwa kidogo ngumu, lazima mtengeneze utaratibu. Sasa ule utaratibu ule, yani hiyo falsafa moja kubwa sana. Ukikaa ukitulia kama kipindi kina reverse kidogo, uta reverse afu utatafakari, utanielewa.
Utakumbuka. Lakini nyinyi kuna namna iliyo affect, iliyoathiri situation kama hiyo kwamba
Mkajikuta kwenye foleni sasa mmeondolewa watu wengine.
Kwamba hawa wazimwe kwanza, tusikilize hawa kwanza, nyinyi muda wenu ushaisha.
Hiyo sisi na wenyewe unajua sometimes ukiwa mjini, jiachie kwa sababu niko mjini. No matter what. Elewa, mjini ukiwa mjini unajiachia. Hiyo na sisi tutokea.
Watu waliwazima.
Yani ipo hiyo. Sio kutuzima ile kwa kulazimisha, lakini sisi kidogo kwa kuna unafuu. Yani kuna tunaowategemea ghafla wanapotea katika matarajio yetu, katika tulivyovitengeneza tayari tunatarajia ni sawa sawa, ni mtoto anaamini kwamba labda Sogi ana familia pale nyumbani. Watoto, okay, nisimtolee brother zangu sababu bado namhitaji. Labda mtu yeyote anahitajika na familia yake.
Kwani itakiwa kufa?
Ndio.
Umo mtoe, mtoe. Ase. Mchukulie hata Jumongo. Kwa sababu hatumjui. Jumongo, Shum Jumongo na familia yake.
Unaona sasa? Sasa unakuta ghafla kapotea. Alivyopotea sasa watoto tayari walikuwa wameshazoea wanasoma international school nini na nini na nini na vitu vingine. Ghafla sasa pale unakuta wale wazazi ambao wanachukulia wale watoto ili kwenda kulelewa. Wale wazazi hawana uwezo tena kukaza kama baba wao walivyokuwa wanakaza kuwapeleka tena international. Kwa hiyo inabidi awarudishe shule zetu za baba yetu Mzee Mago. Hizi za vile za namna gani vipi?
Za mangamngam.
Umeelewa? Sasa baada ya pale sasa mtoto alikuwa anasoma syllabus nyingine, lazima avurugwe kidogo. Kama alikuwa ana perform anashika namba 2, namba 3, lazima anaweza karudi nyuma tena akashika namba 20, 30 mpaka aje akae sawa. It's too late brother.
Mliwahi kubaniwa kwenye media yoyote kwamba bana Sababu unajua media zilikuwa hazibagui by that time, lakini ilifikia kipindi ilitokea hivyo, kuna watu wakawa wanalalamika mpaka kuna harakati zilikuwa zinaendelea kwamba bana kuna media fulani sisi ngoma zetu hazipigwi. Na hiyo tunafahamu iliwahi kutokea nyie kwamba bana ngoma za Pingu na Deso hazipigwi.
Ilishawahi kutokea, kuna ma DJ fulani fulani mjini, sitowataja hewani. Yani tulikuwa kwenye maisha ya kawaida, alafu baadaye wao kuja kupata nafasi kama hizo, ikafika kipindi ikawa sasa ile da bana sasa mimi ndio nimekaa sasa. Afu wewe ndio umekuja sasa. Ushaona ile namna gani vipi, yani ile button, yani ile pap
Doing.
Umeona? Bifu zilikuwepo, ziko nyingi. Tumepitia matatizo mengi sana kwenye mziki. Mengi mno. Yaani nikianza kuelezea hapa kipindi hiki cha industry kinaweza kikachukua kama mwezi mmoja hivi.
Kiwandani.
Yaani wanaongea Pingu na Deso tu au matatizo tuliopitia.
Huyu anasema mlimtaja Mr Blue, natamani kujua story nyinyi na G-Lava.
Yeah.
Maana nilivyomjua mimi Blue ametoka mikononi mwa G Records. Mimi Mo Crush kutoka kwa Mchina mwisho Zanzibar. Yani anasema kwa jinsi ambavyo yeye anajua Blue alitokea mikononi mwa G-Lava, G Records.
Pingu maliza.
Sasa natamani kujua nyinyi na G-Lava, japokuwa hapo ajui kuhusiana na New Jack Family. Na Ida Boy wa watu wengi sana na wazinde. New Jack Family ni familia ambayo ilikuwa ina hata wakina ALIKIBA ametokea humo, kina Blue, kina Hakim Five, sio kina Abby Skills, ni nini huko.
Oh, wakina Hakim Five.
Sasa watu wengi hiyo pia inasumbua.
Inavuruga.
Nyinyi na G-Lava pia
G-Lava sisi Yes, alizungumzia kuna point
ambao New Jack Family ilikuwa alizungumzia sasa jamaa jinsi alivyouliza, mimi najua.
Yani mimi nilizungumza vipi?
Kuhusu Duli, yani Duli alikuwa ni mshikaji wetu sana. Kwa hiyo Duli alikuwa anapita sana shule pale Benjamini, anatoka kwao pale Ilala, anapita pale Benjamini anachukua kwenda kwa Gulu. Kwa hiyo si maskani yetu ilikuwa kwa G-Lava. Kwa hiyo ndo muziki wetu, yani foundation yetu ya muziki ilianzia pale kwa G-Lava. Lakini baada ya hapo tukatoka kwa G-Lava tena. Ushaelewa? Lakini baada tulivyotoka tena kwa G-Lava tukaja tukarudi tena kwa G-Lava. Ushaelewa? Kwa hiyo tulivyotoka kwa G-Lava ndio maisha yetu akaenda tip top.
Na cha kuongezea hapo, hapo New Jack Family kwa G-Lava alitupeleka sisi Duli. Lakini kuna mtu anaitwa Bob Junior, babake ni mwanamuziki mkubwa sana Australia. Ndio alileta studio sasa, ambaye Bob Junior babake mdogo ni G-Lava Ramazani Gulu. Sawa bana. Sasa babake sasa mzazi na Bob Junior alileta studio kwa mdogo wake Ramazani Gulu. Inaitwa, tukaitunga ikaitwa G Records. Ambaye producer akaja kuwa marehemu Roy Bukuku. Ushaona, ndio hapo sasa ikawa imefungwa ghetto kwa nyumbani kwa G-Lava, kuna kageto tu kilikuwa cha wageni. Ndio hapo tulipoanza kurekodia, wala pakuwa na masound proof nini.
Ndio G Records ilipoanzia.
Ndio ilipoanzia, na ndio Blue hapo akapiga mangoma yake hapo hapo, Blue Blue ndio ikatokea hapo, ni getoni. Kwa hiyo sasa New Jack Family ilikuwa na studio inaitwa G Records. Wakati sisi tunatoka sasa na Blue, kipindi hicho inaitwa Lile Osama, tunaenda sana siku mpeleka, tunapelekana pale kwa G-Lava. Ndio kidogo mbele yake ikaja hiyo studio. Kwa hiyo sasa hiyo ndio formation jinsi ilivyo hapo kwa haraka haraka.
Memkumbuka Marehemu Roy bwana.
Yeah.
Noma sana.
By the way, mdogo wake ni Enika Bukuku.
RP. Yeah.
Nafurahi sana nikiona bado Yupo.
Enika yuko wapi Enika?
Nataka namba yake nikupatie.
Enika, sasa hivi atakuwa mshangazi sana.
Fundi yule.
Fundi kabisa.
Fundi, hola. Ufundi gani?
Wa kuimba.
Wa kuimba.
Nataka kunichanganya.
Ukitaka kujua kama Enika ni noma, sikiliza kwenye Hawatuwezi.
Emule kwa Makamua pia, rudi nyumbani.
Au sikiliza baridi hili.
Yeah.
Kiboko.
Noma sana.
Enika bana ni hatari sana.
So tuna dakika 2.
Yeah.
Mmesema kuna ujio wenu ambao unakuja, ujio ambao mnadhani ni bora. Mmesikia muziki wa sasa hivi tuna mama piano yanagongwa kinoma noma.
Yeah.
Tutarajie hiyo ngoma mnaokuja nayo nyinyi ni ngoma ya sasa hivi hizo ama piano, ama mnarudi vipi? Maana muziki sasa hivi watu wanasema ni mgumu sana.
It's all about coming back.
Sasa mimi naomba niseme hivi. Hiyo nyimbo tunarudi nayo. Tunazo nyimbo nyingi, sasa mpaka sasa tusharekodi nyimbo 8. Lakini sasa nizungumzie, unasema hiyo na Madi, tulirekodi na Madi.
Yeah, ambayo tunasubiri itoke sasa.
Sasa kaka Sogi hapo kuna kurasa hapo zinaweza zikacheza. Sijui tunarudi.
Natamani kujua ni ngoma ya mahadhi gani? Usiseme hata jina wala msiimbe.
Ndio nasema. Okay.
Imechanganywa na ladha za mapiano pia vile.
Mimi naweza kusema ni muziki wa kuchezeka.
Piano?
Imechanganywa.
Mmefanya piano. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Ni muziki wa kuchezeka, mimi naweza kusema.
Mwenyekiti huyu anaweza akavunja hichi kikao. Mwenyekiti huyu sifa yake ya kwanza apende mapiano. Ngoja.
Ni muziki wa kuchezeka, sio mapiano.
Sio mapiano.
Nisikilizeni, nisikilizeni.
Nimesikitika sana.
Sio mapiano.
Sikilizeni, kikao kinaweza kikafa.
Sikiliza. Sikiliza.
Sio mapiano, ni muziki wa kuchezeka.
Sio mapiano.
Yule kasema mapiano, nimemsikia kwa masikio yangu mawili kasema mapiano.
Ameshinda kuelezea.
Yaani umechanganyika kwa sababu yani kuna code moja ambayo jamaa kuna yani sisi
Kashindwa kuelezea. Muziki umechanganyika. Kuna kwaito, kuna mapiano. Kuna kwaito, kuna mapiano.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Kuna kitu kinaitwa tum tum tum.
kipo hicho.
Hakijapigwa, hakijapigwa.
Havipo, hamna hivyo.
Hapo sawa, hapo mwenyekiti hajapiga bana.
Hamna. Hamna hivyo.
Sio piano.
Hamna.
Hamna tum tum wa cho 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 cho.
Hamna hivyo. Kuna kitu, kuna hamna hizo. Hizo hamna hizo.
Hizo hamna.
Hamna hiyo.
Jamani, ilikuwa ni poa kuwa na nyinyi, ondokeni.
Sawa. Mmemkera mwenyekiti.
Kipindi kilikuwa kizuri, wamekiharibu mwishoni.
Itabidi kwa sababu vitu vingine akatoa kidogo ile pa pa kidogo.
Toeni.
Oya, fanyeni mziki bwana ambao mna enjoy. Yaani pigeni hata hizo mapiano fresh tu.
Fanyeni bana.
Yes.
Sisi tukaonekana sisi ndo activities kwamba bana tunapinga michongo sana. Fanyeni bana.
Alafu Sogi, unajua nimeogopa kitu gani? Sijui itakuwaje huko hewani. Naomba Mungu watu wengine wasisikie. Kwa sababu bwana Ahmadi Ali Seneda, bwana Ahmadi alimwambia Fidi, umeshirikishwa na bwana Chino. Sasa lakini ile uzuri sio piano. Kidogo tule kwa ile isimdisi. Bwana Rais.
Natamani kusikia neno lenu la mwisho, muda wetu umeisha kabisa hapa.
Yeah.
Nawapenda sana mashabiki wetu, tunapenda sana raia wetu.
Yeah.
Tunawapenda sana.
Yeah.
Bwana Mwenyezi Mungu awajalie afya njema.
Yeah.
Mrudi vizuri kwenye game bado linahitaji nyinyi, bado vijana wadogo sana.
Kabisa.
Tuna kina Mzee Gurumo huko waliimba na kaimba tena.
Yeah.
Unanielewa eh?
Yeah.
Natamani tuone mkiendelea kufanya muziki.
Yeah.
Instagram page, YouTube maybe.
Yeah, Deso Official 9 utanipata.
Pingu Official 9 utanipata.
Yeah, na kwenye YouTube Pingu na Deso.
Hiyo 9 ina
9 aina gani?
9 hiyo.
9.
Ya 9.
Siku ambayo tukija kutambulisha lile goma kidogo, brother mkitupa brothers mkitupa nafasi, tutawaambia maana 9 maana yake nini.
Yeah. Okay.
Yeah, movie fanya kama inaendelea hiyo.
Yeah. Part 2. Watch out part 2.
Nadhani hata DSTV wanaweza wakadhamini hiyo kama ni dude bwana.
Jamani, ilikuwa ni poa sana. Mimi naitwa Sogi yule pale.
Commissioner Pada City Boy in charge.
Kesho pia ni siku. By the way, jana niliongea na Zedanto.
Yeah. Yeah.
Naye alikuwa yuko sehemu anashoot video. Nilichofurahi ni kwamba sasa hivi watu wanaamua kurudi tu.
Wanafanya vitu ambavyo vinatakiwa viendelee. Mimi napenda sana.
Oya.
Mimi napenda.
Kama wewe ni mwanadada alafu ulizaliwa na lile neno la asiyesikia la mkuu huvunjika guu, umeishi nalo sana, basi ujue pia na wewe ni kiziwi. Hii ngoma inaitwa Binti Kiziwi, Zedanto yuko na Pingu.
Yeah.
The good is the night.
The night is the good. The needy.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hajui.